Mpendwa, popote ulipo, napenda kukukaribisha ili ushirikiane nami katika kujifunza jambo ambalo watu wengi wanazungumzia kwa hofu sana. Jambo hili ni lile linahusiana na janga la ugonjwa uitwao ukimwi. Ukimwi ambao umeangamiza watu wakubwa na wadogo, wasomi, matajiri na hata maskini, na hata wanafunzi na hata vijana wadogo. Jambo lingine ambalo pia limetia watu katika hofu ni jinsi watoto wadogo wanapewa watoto au mimba za mapema na pia ndoa za mapema. Tunaposema ndoa za mapema ni mtu kuoa ama kuolewa kabla ya umri wa kuoa na kuolewa kufikia. Basi wapendwa, kabla sijafundisha neno hilo, ningekusihi mahali ulipo tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu, nipe neno la kuambia wana na binti zako. Nipe nguvu za kuongea. Baba, unaelewa afya yangu jinsi ilivyo. Nipatie nguvu niseme na wana na binti zako. Niyaseme yale ambayo yatawafaa na kunifaa nami pia. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Mpendwa, nakukaribisha tena kwa moyo mweupe. Kumbuka, anayesema nawe si mgeni, ila ni yule tu ambaye Bwana amemuinua kusema nawe, ambaye ni Pastor Mutuma Senior. Basi wapendwa, nataka nizungumzie jambo ambalo wiki jana niliona likizungumziwa katika vyombo vya habari, vyombo vya kitaifa na hata vyombo vingine vya kaunti. Mambo ambayo niliona akizungumziwa, nitaanza kwanza na jambo liitwalo janga la ukimwi. Ninapozungumza katika nchi yangu ya Kenya, niliona vyombo vya habari vikieleza ya kwamba katika nchi ya Kenya wamekufa watu takribani 406 kutokana na ugonjwa hatari wa ukimwi. Ugonjwa ambao bado dawa haijapatikana ya kuutibu. Kadhalika pia nikaona katika matangazo hayo yakisema ya kwamba wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi katika Jamhuri ya Kenya ni watu wapatao 1,400,000 au 1.4 million ndio wanaoishi na virusi vya ukimwi katika nchi ya Kenya. Lakini pia maambukizi mapya wamesema ya kwamba ni 16,752 maambukizi mapya, ndio. Na wakasema katika yale maambukizi mapya akina mama ni 8,937. Pia wakasema wale vijana kuanzia miaka 15 hadi 34 wamekufa takribani 20,480. Nikaona pia vyombo vya habari wakielezea au wanahabari wakielezea kwamba zile counties ambazo zimekuwa na maambukizi kwa wingi sana, ya kwanza ni Kisumu, ya pili ni Migori, samahani, naomba nirudie. Ya kwanza ni Kisumu, ya pili Homa Bay, ya tatu Migori, ya nne Siaya, ya tano Nairobi, ya sita Nakuru, na ya saba Mombasa, ya nane Kiambu, na ya tisa Kakamega, na ya 10 Kisii. Sasa wanaendelea pia kusema ya kwamba Wale wanaokufa kwa wingi mno ni vijana kuanzia miaka 15 hadi 24. Lakini wapendwa, nataka niseme ya kwamba katika uchunguzi ambao nimefanya naona ya kwamba sio 15 ila ni chini ya 15. Kwa nini nasema hivyo? Hebu nieleze kwa ufupi juu ya jambo lingine ambayo miaka kama 5 iliyopita kulitangazwa jinsi vijana wandogo wa kike wamezaa wakiwa wandogo. Ndio. Na wakaeleza katika zile kaunti 47 za Kenya. Sitataja kwa kirefu, lakini nataka niseme ya kwamba kaunti ambayo ilikuwa na vijana wengi ama mabinti wengi waliozaa ni Nairobi. Nairobi peke yake ilikuwa na wasichana 11,734 waliopata watoto. Nao ni kuanzia miaka 10 hadi miaka 19. Lakini hapa nataka nikwambie wale wasichana wa miaka 10 hadi 14 katika kaunti ya Nairobi waliozaa walikuwa 2028. Sasa angalia, kama msichana wa miaka 10 anaweza kuzaa, hii inamaanisha kwamba hata anaweza kupatwa na ukimwi. Kwa hivyo nataka niwaambie wale maafisa wetu wa afya wasichukue tu kwamba ni 15, hebu warudi nyuma mpaka 10. Kwa nini? Ni kwa sababu kama msichana miaka 10 amepata mtoto, hii inamaanisha hata ukimwi anaweza kupata. Kaunti ya pili kuwa na wasichana wengi waliozaa wakiwa wadogo ni Kakamega, ilikuwa na watoto ama wasichana 6,686. Ya tatu ni Homa Bay, ilikuwa na wasichana 5,932. Ya nne Nakuru ilikuwa na wasichana 5,883. Naomba nirudie Nakuru tena, ilikuwa na wasichana 5,883. Kajiado 5,834. Ya sita Narok ilikuwa na wasichana 5,585. Ya saba ni Bungoma ilikuwa na 5,577. Alafu Meru ilikuwa ni ya nane, ilikuwa na wasichana waliozaa kati ya miaka 10 mpaka 19 5,256. Ya tisa West Pokot 5,012. Ya 10 Trans Nzoia 4,929. Alafu ya 11 Kiambu ilikuwa na 4,816. Ya 12 Migori ilikuwa na 4,404. Ya 13 Kisii 4,301. Alafu Kwale ilikuwa na 4,052. Machakos ilikuwa na 3,964. Ya 16 Turkana 3,869. 17 Kericho ilikuwa na 3,829. Sasa hebu nitaje tu kwa Kiingereza nikifupisa. Ya 18 Bomet ilikuwa na 3622. Ya 19 Siaya ilikuwa na 3584. Ya 20 Kilifi ilikuwa na 3366. 21 Nandi ilikuwa na wasichana 3309. Kisumu ilikuwa na 3256. Kitui ni 23 ilikuwa na 3169. Alafu Vihiga 24, namba 24 ilikuwa na 2908. Alafu ya 25 ilikuwa ni Nyamira County ilikuwa na 2741. Ya 26 Busia County 2690.
Ya 27 Makueni 2528. Murang'a ni namba 28 ilikuwa na 2419. Ya 29 ni Baringo ilikuwa na wasichana 2282. Tana River ilikuwa na 2258 ikiwa nambari 30. 31 Uasin Gishu ilikuwa na 2125. 32 Laikipia ilikuwa na 2096. 33 Samburu ilikuwa na 2026. 34 Elgeyo Marakwet 1698. Alafu 35 Tharaka Nithi ilikuwa na 1507 ama 07. Garissa ilikuwa na 1442. Mandera ilikuwa na 11, ilikuwa na 1417 ama 1417. Marsabit ilikuwa namba 38 ikiwa na wasichana 1349. Alafu Nyeri ilikuwa namba 39 ikionyesha ilikuwa na wasichana 1333. Namba 40 Wajir ilikuwa na 1241. Alafu 41 Nyandarua County ilikuwa na 1191. Kirinyaga County ilikuwa na 1142. Taita Taveta County ilikuwa na 1036. Mombasa County ilikuwa na 995. Isiolo County ilikuwa na 980. Embu County ilikuwa na 932 ikiwa namba 46. Lakini Lamu County ilikuwa na 515. Jumla ya wasichana wote waliozaa kabla ya kufikia umri walikuwa ni 152,820. Sasa tunaweza kuuliza, na nikasikia kukiulizwa, makosa ni ya nani? Ni nani amesababisha hayo kutokea? Ni makosa haya, ni makosa ya hawa watoto ama ni makosa ya wanani? Nakumbuka wahenga anasema ya kwamba asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Sasa wapendwa, nataka twende pamoja nami katika Biblia. Ni kwa nini mambo ya jinsi hii yanatokea? Tumekwisha taja mambo ya ukimwi, namna ambavyo umeangamiza watu, na pia nimekwisha taja juu ya mabinti wadogo kupata watoto. Shida hiyo inatokana na nini? Naomba uende pamoja nami katika kitabu cha Hosea. Katika kitabu cha Hosea ni sura ile ya ngapi? Sura ya 4 fungu la 6. Hosea ni sura ya 4 fungu la 6. Hebu ni nukuu kwa kifupi, inasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hivyo ndivyo Biblia ya Kiswahili ya zamani inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kukosa hekima. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Kwa kukosa hekima, kwa kukosa maarifa. Nilitaka niangalie Biblia ya Kimeru nayo inasemaje? Biblia ya Kimeru ikasema ya kwamba antu bakwa bakwenda kuthira ni untu bwa kwaga umenyo. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini nikaangalia kwa Kiingereza, Kiingereza ikaniambia my people are destroyed for lack of knowledge. Lack of knowledge. Kukosa hekima, kukosa maarifa. Wasichana wanakosa hekima ya kujua ya kwamba kuna njia wanaweza pitia, kuna mambo wanaweza fanya wakiwa wadogo wakapatwa na mimba, ama wakapata mimba wakiwa wadogo kama hawajafikia umri wa kulea watoto. Kwa njia nyingine ikawa ya kwamba mtoto anapata mwingine, wote wanalia. Akiwa na njaa analia, mtoto analia, na huyo mwenye kuzaa na yeye analia. Ndiyo sasa. Lakini nataka niseme hivi, kukosa maarifa ama hekima kunasababisha mabinti wadogo kupata mimba ama ndoa ya mapema.
Kuna wengine kukosa maarifa, wanaolewa wakiwa ndogo, kama hawajafikia umri wa kulea watoto, kama hawajafikia umri wa kutunza familia, ni wandogo. Wakiwa katika umri ambao wanahitaji kutunzwa, sasa ndio wamekuwa wao ndio watunzaji, na hali hawajafikia umri huo wa kuwa mama wa kutunza nyumba. Ndio hata vijana wa kiume wengine wanaoa kabla hajafikia umri, mpaka inabidi kwenda kwa mzazi kumsaidia kupata chakula kwa ajili ya mke. Hata unaweza shtukia kuona kijana ameoa binti wa mwenyewe, hana uwezo hata kumpeleka hospitali, ama anaenda kuzaa, hana hata hela, anakimbilia mama, anakimbilia baba. Sasa ndio Biblia inasema ya kwamba kinachosababisha mambo hayo kutokea yote ni kule kukosa maarifa. Ndio. Sasa hebu niendelee. Pia kukosa maarifa kunasababisha mabinti wengine wadogo kujiingiza kwa vitendo vya ngono bila kujua hatari iliyopo, bila kujua ya kwamba wanapoingiliana wanaume ili kufanya vitendo vya ngono, wanafanya hivyo bila kujua ya kwamba tendo hilo linaweza kumletea mambo mawili. Jambo la kwanza, linaweza kumfanya kupata mimba kabla ya wakati. La pili, tendo hilo linaweza kusababisha yeye kupata ugonjwa wa zinaa. Hata sio wasichana tu, hata vijana wa kiume wengine wanaingilia vitendo vya ngono. Kwa nini? Kwa sababu hawana hekima ya kujua ya kwamba jambo hili ninalolifanya linaweza sababisha mimi kupatwa na magonjwa ya zinaa kama ukimwi na mengineyo, ama kumtia mimba binti ya mwenyewe kabla hajawa na uwezo wa kulea mke na mtoto. Kadhalika pia kule kukosa hekima pia kumesababisha hata wazazi wengine, kwa kuwa hawakutumia hekima waliopewa na Mungu vizuri, kushauri watoto wao kujiingiza kwenye shida ya namna gani? Binti mdogo amezaa, akizaa mtoto anamleta kwa nyumba, hana uwezo wa kulea. Nani atalea? Ni mama yake na baba yake. Hata yule mtoto anaweza kukua ikawa ni baba ya yule binti atapeleka yule mtoto shule. Kwa nini? Kwa sababu binti anaweza akazaa na kijana akamkataa. Sasa amezaa na amekataliwa, atafanya nini? Anarudi pale kwa baba yake na kwa mama yake, anawapatia msongo wa mawazo. Anawarudisha tena kulea mtoto mdogo. Aidha wanaweza kuwa waliondoka katika kazi ya kuzaa, na wakati ambapo ameacha kazi ya kuzaa, binti yao anawaletea watoto, kijana wao analeta mtoto. Maana inawezekana kijana akaenda akatia binti wa mwenyewe mimba, wale wazazi wa binti wakamlazimisha yule kijana kumchukua yule mtoto. Akimchukua atapeleka wapi? Kwa mama yake. Anafanyisha kazi mama yake na baba yake kulea wakati ambapo wameachana na kazi ya kulea wandogo. Ndio. Sasa ni kwa nini sasa pia jambo kama hili linatokea? Tumeona jambo la kwanza, mambo ya ndoa za mapema, kule kupata magonjwa ya ukimwi na mengineyo ya zinaa, ama vijana wa kiume kuoa mapema, wasichana wadogo kuolewa mapema. Hii inatokana na kukosa hekima. Maana walio na hekima wanajua ya kwamba inanipasa kukua, nifikie umri wa kuoa, niwe mimi mwenyewe nimejijenga, niwe nina mali ya kulea mke ambaye nitamleta, niwe na mali ya kulea mtoto ambaye nitamleta. Ndio. Lakini sasa kando na hilo, kuna lingine linaweza sababisha mambo kama hayo kutokea. Ni nini? Timotheo wa kwanza 6, nikinukuu kwa kifupi inasema, maana shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu. Ni ya kwamba mpendwa, tamaa ya kupenda pesa imesababisha wengine kujiingiza kwa mambo ambayo yanawachoma kwa usungu. Tamaa ya kupenda pesa imesababisha wengine hata kujiua ama kuuliwa. Kumekuwa na visa vingi vya wasichana kutekwa na kuuawa. Kwa nini? Kwa sababu ya tamaa ya pesa. Msichana anaitwa na mtu, anamwambia tukutane hoteli fulani, nitakupa kiasi fulani ya pesa. Yule msichana anaenda kwa kutamani zile pesa, anauawa.
Na hata zile pesa alikuwa anaenda kutafuta zinakosekana. Wengi wameuawa kwa sababu ya tamaa ya pesa. Pia wengine kwa ile tamaa ya pesa, msichana anaweza tamani pesa akaambatana na mzee ama mwanaume bila kujua kuna hatari iliyopo. Ile pesa atapewa atailipa kwa namna gani? Ile pesa atapewa atailipa kwa njia ya kupeana mwili wake kwa yule mwanaume. Ni kama binti mwingine Umero alienda kazi mahali fulani ama kutafuta kazi mahali fulani, manager akamwambia kama unataka nikupe kazi kwanza ulale na mimi. Yule binti alikuwa anataka kazi. Kwa nini? Maana alitaka pesa. Akalala na yule manager na kisha akapata ukimwi. Nini ilisababisha hiyo? Ni ile tamaa ya pesa. Yes. Wasichana kwa kutamani pesa. Wengine wameolewa na wazee hata zaidi ya baba yao. Vijana wengine kwa kutamani pesa hata wameoa mama wazee hata kuliko mama yao. Mama ambao hata hawezi kumpa mtoto. Na akishaolewa ama akishaoa anakuwa mtumwa. Sana sana kijana ameoa mama mzee, akisha kumuoa anakuwa ni mtumwa yule mama. Binti mwingine mdogo ameolewa na mzee hata zaidi ya baba yake, kwa maana anatamani zile pesa. Anaona mzee ana gari kubwa, ana nyumba kubwa, anaolewa. Kisha yule mzee anakufa mapema, anamwacha yule msichana akiwa mdogo, akiwa mchanga, akiwa katika hali ya kuhitaji mwanaume. Pia yule mzee anaweza akafa, yule binti hata kama amezaa ananyang'anywa mali aliyopewa, ananyang'anywa mali aliyopewa na watoto wa yule mama mkubwa. Nataka niseme hivi ya kwamba tunahitaji kuwa na hekima. Tunahitaji kuacha tamaa ya pesa, maana imesababisha wengine kuingia katika maangamivu. Kuna wasichana wengine pia kwa sababu ya kutamani pesa wanaingilia ukahaba. Niliona mwingine akisimulia kisa cha jinsi alivyoambukizwa ukimwi. Akawa katika zile centers ambao magari anasimama. Mwanaume akamchukua, akalala naye. Kisha yule mwanaume akamwambia kuna dawa nitakupa ya kukusaidia. Kumbe ni dawa ya kulala. Akapewa dawa ya kulala ili aweze kulala masaa yapite ambayo angeenda hospitali asaidiwe. Na alipoamka kwenda hospitali akaambiwa sasa masaa ambayo umekaa baada ya kusaa na yule mwanaume yamepita, hatuwezi kukusaidia. Wasichana wengi wameingilia ukahaba kwa ajili ya tamaa ya pesa. Jambo hilo linawasababisha kupata ukimwi ama kupata mtoto asiyetarajiwa. Hata mama wengine wakubwa, hata mama ameolewa, anatangatanga, anaenda kwa wanaume ili kupata pesa, na ni mama aliye na mume, anaenda anapata ukimwi, akipata analetea mumewe na familia inaangamia. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba mambo haya mawili ni hatari. Kukosa hekima na tamaa ya pesa imesababisha wengi kuingia kwenye hatari za namna hiyo. Jambo gani lingine? Katika Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la kwanza hadi la pili, nikinukuu kwa kifupi inasema siku za mwisho watu watakuwa wenye kupenda pesa. Sasa kupenda, kutamani. Siku za mwisho watu watakuwa na tamaa ya kupenda pesa. Na ni kweli. Hii ndio sababu naona katika dunia makanisa yameongezeka, yamekuwa mengi. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanataka kuyaunda makanisa ili kupata pesa. Tamaa ya pesa imewafanya watu wengine kuua ndugu zao kwa sababu ya kutaka pesa. Sasa tufanye nini? Ndio. Sasa hebu kabla sijamalizia, nataka pia niseme kuna jambo lingine ambalo linasababisha magonjwa haya ya ukimwi kupatikana, ama pia ndoa za mapema, ama binti mdogo kupata mimba. Usisahau, jambo la kwanza tuliona ya kwamba kukosa hekima kumesababisha hayo kutokea. La pili, tamaa ya pesa. Na la tatu, Luka 21:34 inasema nini? Hebu niende pale nitasoma fungu hilo, sitalinukuu. Luka 21:34 inasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakawajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Angalia moyo wako usilemewe na ulafi na ulevi. Sasa wapendwa, Ukimwi unasababishwa pia na watu ambao wanajidunga madawa ya kulevya. Mtu anajidunga dawa ya kulevya, mwenzake aliye naye anachukua ile dawa pia anajidunga, na hiyo imesababisha watu wengine kupatwa na magonjwa ya ukimwi. Magonjwa ya ukimwi yamewapata wengine kwa sababu ya nini? Ya kule kujidunga madawa ya kulevya. Sio hiyo tu, kuna wanaume wengine pia kwa kutaka zile pesa, nilipita hapo bila kutaja. Wengine wanaume wanatamani pesa, wanaingilia kasi ya usoga. Masoga, anaingilia kasi ya usoga ili apate pesa. Na katika kule kufanya vile vitendo vya usoga anapatwa na ukimwi ama anaharibiwa. Ile sehemu ya kuendea choo inaharibiwa. Kukifikia wakati wake kwenda choo, anakuwa hana kinga, choo inatoka mara moja, maana kinga iliyokuwepo iliyowekwa na Mungu ishaondolewa. Sasa tufanye nini? Katika Timotheo wa kwanza 6:6 inasema kuridhika ni utajiri. Kule kutosheka na kile ulicho nacho ndio utajiri mkubwa. Mithali 23 fungu la 29 hadi 32 inasema ni nani anapiga mayowe? Ni nani analia? Inasema ni wale wakao kwenye mvinyo, wale wapendao kunywa pombe. Inasema mwisho wake huuma kama nyoka. Mwisho inauma kama nyoka. Yes. Wale wanapendelea kulewa, angalia. Mama anaweza kwenda akalewa akanajisiwa na wanaume. Naona sasa? Mama anaweza kwenda akalewa akaanguka kwenye barabara, aidha akapatwa na baridi akafa. Mwanamume anaweza lewa akaanguka kwenye barabara, hata yeye ananajisiwa na wanaume wengine. Mwanaume anakamatwa na wanaume wengine, mwanamke anakamatwa na wanaume. Ulevi ni kitu kibaya sana, kimesababisha wengine kuingia kwenye hatari. Hata madereva wa magari, anaendesha gari akiwa mlevi, anaangusha, kama amebeba abiria wanakufa. Au kama ni mzee ana familia, amebeba familia, ameelewa, anaangusha gari, yeye na familia yake wanakufa. Yeye na familia yake wanakufa. Kadhalika pia nataka niseme, wala wanaojidunga madawa ya kulevya, wengi wao wamepatwa na wazimu, wamepungukiwa na akili. Sasa Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa hebu tuulizane. Yes, ili maarifa ya kuyapata, Biblia inasema nini? Hapa nitataja maana sitaki kuongea dakika nyingi. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 fungu la 7 inawaagiza wazazi ama wanaagizo ya kwamba wanapokuwa katika nyumba, wakiketi, wakilala, wakiamka, hata watembeao, wafundishe watoto wao, wawafundishe sheria ya Bwana ambayo inakataza mambo ya usinifu. Wazazi wafundishe watoto wao. Ndio Mithali 22:6 inasema mlee mtoto katika njia impasayo, hata atakapokuwa mtu mzima hatasahau. Kwa hivyo wewe baba, mama, fundisheni mtoto wenu akiwa mdogo, hata atakapokuwa mtu mzima hatasahau kamwe. Fundisheni mtoto wenu akiwa mdogo. Mfundishe kujua ya kwamba ulevi ni mbaya. Fundisheni mtoto wenu kujua ya kwamba vitendo vya uasherati ni vibaya. Waeleze shida yake, usiogope. Kama msichana wa miaka 10 anapata mimba. Kwa nini? Maana mama yake alimwogopa akasema huyu ni mtoto, siwezi kumwambia. Hapana. Hata akiwa na miaka 6, mfundishe kulingana na hekima yake. Mfundishe kulingana na hekima yake. Na kama hujui mzazi, nenda kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, niandikie, niambie pastor, nieleze ni namna gani nitafundisha. Siwezi fundisha yote saa hii, lakini naweza fundisha fundisho kwa wakati, fundisho kwa wakati. Ila nataka niseme ya kwamba mzazi, fundisha mtoto wako kulingana na hekima aliyo nayo. Mfundishe ubaya wa ulevi, mfundishe ubaya wa uvutaji wa sigara, maana inaleta magonjwa ya kansa. Mfundishe ubaya wa bangi, maana inaharibu pia watu, inaharibu mawazo. Yes.
Fundisha binti yako ya kwamba inampasa kutafuta mwanaume anayefaa na aolewa akiwa amefikisha umri wa kutosha. Mfundishe ya kwamba hata kama anapendana na kijana asikubali kulala naye ovyo ovyo, maana yule kijana atamtia mimba na atamkataa. Yes. Mfundishe mtoto wako kutembea usiku. Fundisha binti yako kutozoea kutembea usiku. Fundisha binti yako asijizoeze kutembea na mabinti ama vijana wasioamini, kwa sababu wengine wameuzwa. Kivipi? Mabinti wengine anachukua msichana fulani kwa wivu, anapatana na vijana, anaenda anampeleka kwao, ananajisiwa, anapata mtoto. Naona sasa. Sasa fundisha binti yako namna ya kujilinda, namna ya kujiheshimu, namna ya kutotembea usiku. Na we mama pia na baba, angalieni mambo ya kuachia binti yenu, ati huyu ni anko ama huyu ni mjomba. Wengine watoto wamenajisiwa na uncles. Angalia yule unaachia mtoto wako, anaweza kuja kukuharibia mtoto. Lipi lingine? Ni kipi kingine tumepewa sasa kutusaidia kufundisha mtoto? Timotheo wa pili 3:16 hadi 17 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Wazazi, chukueni Biblia, fundisheni nayo watoto wenu. Ndio. Alafu jambo gani lingine? Madaraka ya kufundishana ama ya kufundisha amepewa nani? Jambo la kwanza ni wazazi kufunza watoto wao wakiwa wadogo. Yes. Na wakifikia umri wa kwenda kanisani, ama najua mtoto anaweza kwenda kanisani hata akiwa na wiki ama akiwa na mwezi, lakini mama, endelea na mtoto wako, msiweze kwenda kanisani, ili anapokuwa kule kanisani, hata kabla ya kwenda shule aweze kufundishwa na mwalimu. Hivyo pia ni jukumu la mwalimu huyu wa Biblia ama huyu anafundisha Biblia, ni jukumu lake kufundisha watoto kulingana na umri wao namna ya kuepuka mambo ambayo yanaweza kuharibu ama kuharibia maisha. Yes. Nimesema mwalimu namba 1 ni mzazi, wa pili ni mhubiri, wa tatu ni mwalimu. Walimu shuleni, fundisheni watoto hata kama sio ile subject ya shule, waonyesheni hatari ya vitendo vya vijana kulalana wao kwa wao ama ubaya wa ngono. Wafundisheni ubaya wa madawa ya kulevya, ubaya wa kunywa pombe ama kulewa pombe. Wafundisheni hayo ili wakuwe wakielewa ubaya huo. Yes. Sasa nani waine? Maofisa wa afya. Watu wanapokuja hospitalini, mnapopata nafasi, fundisheni watu hatari ya madawa ya kulevya, hatari ya pombe, hatari ya ukimwi, hatari ya magonjwa ya zinaa. Maofisa wa afya. Wengine namba 5, viongozi wa kiserikali. Viongozi wa kiserikali fundisheni. Lakini sasa nataka pia nieleze ni namna gani Biblia na Korani inaeleza namna ya kuepuka vile vitendo vya uasherati, ama namna ya kuepuka ukimwi, namna ya kuepuka mimba za mapema. Biblia inasemaje? Mungu alipotoa zile amri 10, amri ya 7 Kutoka 20 mstari wa 14 inasema usizini. Usiposini hautakuwa katika hatari ya kupatwa na magonjwa ya zinaa. Yes. Wakorintho wa kwanza 6:18 inasema ikimbieni zinaa, ikimbieni zinaa. Ukikimbia zinaa, ukijiepusha na mambo ya zinaa, utaepuka ndoa za mapema na utaepuka magonjwa ya zinaa. Yes. Na Korani nayo Bani Israeli 17:32 ama sura ya 17 aya ya 32 kurasa 376 inasema wala msikaribie zinaa, hakika hiyo ni mchafu mkubwa na ni njia mbaya kabisa. Msikaribie. Unaona, Wakorintho ilisema ikimbieni zinaa, nayo Korani inasema msikaribie zinaa. Ndio. Jiepushe na wale marafiki ambao najua wanaweza kukuingiza katika majaribio ya kuzinifu. Al-Maida sura ya 5 aya ya 5 kurasa 143 na nukuu kwa kifupi inasema, na mumehalalisiwa Kuoa wanawake wema, wale ambao walipewa kitabu, ndio, bila kufanya uzinzi. Bila kufanya uzinzi. Desturi ya Waisraeli wa zamani ya kwamba kijana anapochumbia msichana, anapooa, alikuwa halali naye mpaka watakapooana. Hata na desturi ya Waislamu ni ya kwamba kijana kama anaposa msichana, anaoa msichana, asilale naye kabla ya wakati wa kuoana au kabla ya ndoa, asifanye hivyo. Na mambo hayo yakifanyika, watu wakizingatia hayo, mimba za mapema zitakosekana, ndoa za mapema zitakosekana, na vitendo vya viletavyo ukimwi na magonjwa ya zinaa vitaepukika. Asanteni kwa kunisikiliza. Naomba endapo ungependa kujajua mengi ambayo nimefundisha, tembelea channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Pastor Mutuma Senior, utapata mengi. Kadhalika pia, ukitaka nifundisho liingie kwenye simu yako mara moja, ninaomba usubscribe. Na washukuru wote walio subscribe, maana wakati wote ninapofundisha neno linaingia kwenye simu yao mara moja. Mungu akubariki na akutendee mema. Hebu niweze kuomba kwa ajili yako. Baba, kwa jina la Yesu, saidia msikilizaji mpendwa pamoja nami. Tusaidie kuwa na hekima ya wazazi walio na watoto wadogo kuwafundisha. Tusaidie pia kuwalea vijana hata wakiwa wakubwa. Tufanye mipango ya kuwafanyia masemina, aidha iwe ni makanisani ama kwenye madarasa, wafundishwe namna ya kuishi maisha ambayo yatawaepusha na ndoa za mapema ama yatawaepusha na magonjwa ya zinaa. Bariki msikilizaji na mtazamaji mpendwa, msaidie pamoja nami kuishi maisha yenye heri. Baba, asante kwa kunipa nguvu, nijalie tena niweze kuwa na nguvu ya kuongea tena. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Asante mpendwa kwa kusikia. Naomba Mungu akupe amani mpaka wakati tutakapokutana tena.